Sasa nikuulize swali Dula, unaamini Mungu yupo?
Eh, naamini Mungu yupo.
Na Mungu akikuangalia sasa hivi Dula, anakufurahia au amekukasirikia?
Ah, Mungu hajawahi kumkasirikia mtu wake.
Dula mdogo wangu, mimi sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe umekiri kwamba ni mwongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo na yamkini umewahi kufanya uasherati. Hilo sitaki uniambie. Mungu akikuangalia sasa hivi anakufurahia au amekukasirikia?
Ah, Mungu mimi naamini kwamba amkasirikii mtu wake. Yaani ndo ninachoamini hicho.
Biblia inasema hivi, waongo, walevi, wazinzi, waasherati, waabudu sanamu, wote sehemu yao ni katika ziwa la moto. Unajua Mungu alifanya nini ili sisi wenye dhambi tusiende motoni?
Aliweka kutubu.
Hapana. Jaribu hiyo mahakamani Dula, umeiba pikipiki na ukaiuza, ukaja ukakamatwa, ulishaiuza, uko mahakamani. Hakimu anakwambia haya Dula, jitetee. Ukamwambia hakimu, kweli naomba unisamee, niliiba lakini naomba unisamee. Hakimu atakuachia?
Hawezi kukuachia.
Hawezi kukuachia, lazima ulipe fine. Umewahi kusikia Yesu alikufa msalabani?
Eh, nasikia.
Ni kweli, karibu kila mtu duniani amesikia hilo, lakini hawajui hili. Wewe na mimi Dula tulivunja sheria ya Mungu. Yesu akafa msalabani akalipa fine. Ni sawa na wewe sasa ukipelekwa mahakamani, ndo pale uliposema kwamba kusamehewa, unatubu. Ukipelekwa mahakamani akatokea mtu akakulipia fine, hakimu anakwambia Dula, ulikuwa na fine, lakini kuna mtu kakulipia, uko huru kuondoka. Kwa hiyo ili usiende jehanamu, unatakiwa kufanya mambo mawili. Unatakiwa kutubu na kisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umewahi kusikia mstari mmoja wa Biblia unasema mshahara wa dhambi ni mauti?
Eh, nausikiaga.
Ehe, kwa maana nyingine Dula, kwa sababu umetenda dhambi, Mungu amekuhukumu kifo. Wewe na mimi tunasubiri siku yetu kufika, lakini ukimwamini Yesu, Mungu anakufutia dhambi zako zote na kukupa zawadi ya uzima wa milele. Sio kwa sababu wewe ni mwema, lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na neema. Kwa hiyo nikusihi Dula, na kushukuru sana kwa kunisikiliza, lakini naomba ukayafanyie kazi haya. Utakwenda kuyafanyia kazi?
Eh, nitaenda kuyafanyia kazi.